Mama hasidi wewe, mama mtu mbaya. Nimesikia taarifa zako zote. Yaani wewe ulikuwa hutaki mimi nije kwenye kasri humu. Ulikuwa unataka uje kukaa peke yako, uje kula raha za dunia. Eti ulikuwa unamshauri ndugu wangu kipenzi Chaupele, mimi nisikae hapa, uje kukaa peke yako. Limekushuka, nimekuja na mimi kwenye kasri. Alafu usichokijua, wewe sio mtu mzuri, wewe mtu mbaya. Unampenda Chaupele kwa sababu kama malikia. Ila bila hivyo, mtu wa watu ulikuwa unamtesa kila siku. Mimi nilikuwa nakusaidia wewe, maana ulikuwa unasema nikusaidie tumnyanyase wote. Hivi we mtoto, kwani ukinyamaziana na mimi utabanduka ngozi? Nimesha kwambia mimi mwanangu Chaupele, mtoto na akili zake, kafanya mambo kaja kuwa malkia, na sisi tuna heshima. Tazama tunakaa kwenye jumba la kifalme. Wewe una faida gani tangu ukuzae? Aya, nipe faida mbili za kwako wewe. Faida mbili tu zinatosha. Huna hata moja. Mpumbavu. Mtu meka unanitegemea mimi maisha yako yote. Nikulishe, nikuvishe, kila kitu nikufanyie. Huna hata bwana wa kukupa buku. Mpumbavu mmoja. Sasa nakwambiaje? Umekuja kukaa humu kila mtu kivyake vyake, tusijuane. Sasa wewe una faida gani kwangu mimi? Aya, na wewe nipe faida mbili tangu unizae. Mtu umenizaa, hujui majukumu yako kama mama. Upo upo tu. Alafu usizani sijui. Umemuua baba yangu kwa uchawi. Babangu angekuwepo hata nisingepata tabu. Lione, umemuua baba eti ubaki na mali. Aya, kula hizo mali sasa. Kula hizo mali. Mbona unakuja tena kumshobokea Chaupele tena kwa sababu ana maisha mazuri? Mama mbaya wewe jamani. Yaani wengi kwa kuna mtu anatoa kitu cha kugawa au kubadilishana, ningekubadilisha hata kwa soda. We mtoto nikome mjinga wewe. Nani kamuua babako? Mimi nimemuua babako, mimi Israeli. Unaropoka ropoka vitu, hujui kama kuna jela. Sasa nimekwambia mimi na wewe tusijuane, kwani kuna ulazima? Kukuza isiwe shida. Mjinga, naona unaanza kunipanda kichwani. Eti umemuua babangu, nyoko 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 nyoko, kwa sababu hili. Wewe unaona mali kitu cha kawaida. Hapa yenyewe nipo kwa sababu ya mali. Mpumbavu, na nitatafuta mali hadi nife. Siwezi kukaa kaa mimi eti nikae kifalafala kama wewe. Mtu una bahati, una jambo lolote la maana. Sasa bora wewe soda. Mimi mwenzako mtu atakitaka nibadilishane na bazoka ya 100, nampa akuchukue. Mama hapo umenichoka sana. Yaani mimi tena badilishane na bigiji. Yaani bigiji ya 100 100 na mimi unaona tunasema ni sawa sawa. Si bora mimi nimekupandisha matawi ya juu, nimekufananisha na soda. Nimeamini we mama mbaya kweli. Yaani mimi huyo wakunibadilisha na bazoka. Haya, tusijuane kuanzia leo, kila tuna lwake. Hiyo bazoka yenyewe nimekupendelea. Yaani bazoka bado ina thamani. Ukiwa mjinga mjinga, mimi mwanzo nakubadilisha hata kwa pipi kifua ya shilingi 50. Chaupele, sasa ni muda wa vita halisi na vita vya kweli vinavyokuja kutokea kwenye kasri. Na ni lazima wewe uwe msaidizi wa haya yote. Kiongozi kutoka ufalme wa kaskazini, Mfalme Chinja, yuko mbioni kuja kuvamia ardhi ya Hemba, na atakuja kuteketeza na kuua kila mtu. Ni lazima ujiandae kwa ajili ya hili, maana wewe ndiye pekee unayeweza kuzuia jambo hili. Hakuna askari atayeweza kupambana na jeshi la watu wa Hemba, kwani wao wana jeshi la kichawi. Malaika, ni vipi nitaweza kushindana na jeshi la wachawi? Yasemekana watu wa kaskazini ni watu wenye nguvu, na hilo jeshi la kichawi ni jeshi lisilopigika karne na karne. Mimi nitaweza vipi ikiwa ni mtu mmoja na ni mtu dhaifu? Nadhani ni vyema tungeshirikisha na majeshi kwenye kasri ili tuweze kupambana kwa pamoja. Chaupele, ni lazima sasa utumie nguvu ya pete iliyowekwa ndani mwako, kwa maana majeshi ya kichawi Hayawezi kupambana na wanajeshi wa kawaida wa kibinadamu. Mwanajeshi mmoja wa kichawi anazo nguvu kama za wanajeshi 1000 wa kibinadamu. Na ndiyo maana hii vita lazima uende kuipambana wewe kwa ajili ya watu wa Hemba. Matarajio yangu ni makubwa. Ninaamini utashinda tu hii vita, kwani pete inaweza kuwazuia hao viumbe na kuwakusanya kuwaweka pamoja. Lakini ni kwa nini huyu Mfalme Chinja amekuwa na roho mbaya kiasi hiko? Swala la kuvamia ardhi za watu wengine ikiwa naye ana ardhi yake, hili jambo haliko sawa. Mimi nafikiri ni lazima tuungane pamoja na kila mtu atumie nguvu na uwezo aliokuwa nao ili tuweze kumdhibiti aweze akaua watu wetu. Hiyo ndo maana halisi ya tamaa ya madaraka. Viongozi wengi madarakani mara nyingi wanaona majukumu waliokuwa nayo hayawatoshi. Mara zote wanatamani kuongeza kundi la watu wanaowaongoza. Lakini kuna jambo la pili la ziada. Malikia wa Hemba, mke wa mfalme wa zamani, bado ana tamaa ya kuwa malikia wa hii ardhi. Tafsiri yake ni kwamba hajakata tamaa, na hivi ninavyozungumza na wewe anajipanga upya. Anataka kuchukua pete iliyoko kwako, akiamini hautakuwa tena na uwezo wa kumzuia, na yeye moja kwa moja atachukua kiti kwa mabavu. Hivyo una kazi nyingine ya kuhakikisha unailinda hiyo pete kwa gharama yoyote ile, kamwe isije kaingia mikononi mwa mtu mwingine. Hii mama, pipi kifua tena jamani. Ndiyo maana vuruga mtu uelewi mtu gani? Nakwambia umenichosha kweli kweli. Hapa ukinichanganya tunaenda kwa Mangi. Namwambia Mangi, huyu mtoto wangu tunabadilishana, nakupa. Ukitaka umfanye msukule wewe, ukitaka umuoe mke wewe. Mi nipe pipi kifua ya shilingi 50 niondoke nayo, huyu nakuachia. Ah, kumbe unataka mashindano. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa wewe unachukua pipi kifua unaniuza mimi kwa pipi kifua ya shilingi 50. Mimi nakwambia nakutoa bure. Akitokea mtu anasema jamani natafuta mama wa bure, na kutoa naenda kukugawa. Sina shida mama kama wewe. Lione kwanza, mtu una hata akili, una uchungu wa hela. Eti unaongea mambo ya bure bure. Yaani wewe unapenda bure wewe. Eti kuolewa hutaki, mzigo unatoa bure, unaliwa bure, hadi umri huo unatoa bure bure tu. Sijawahi kuona hata mwanaume akupe 5,000 useme mama 2,000 hii. Umezoea kutoa bure bure, na utatoa bure hadi ufe, hadi kiliwe na nyenyele. Mjinga. Kiliwe na nyenyele, kwani mimi na kibanabana? Mimi na kibanabana na kuuliza mwenzako hata sani nakitoa tu, mtu akitaka nampa, kwani mimi nimepewa na hela? We mama vipi, unapenda penda hela, kila kitu unaweka mbele hela. Utakuja kufa mama mtu mzima kwa sababu ya hela.